Hicho nilichokuambia ndio ukweli wa mambo yaliyonikuta.
Pole sana kakangu, ila nilikuwa naona ni vyema nitakavyokuwa naondoka tuondoke wote, maana hapa kijijini sio salama tena kwako.
Hapana, siwezi kumkimbia adui yangu. Kama aliweza kunitendea ubaya pasipo kumkosea mimi, lazima nitalipiza tu, maana kisasi ni haki. Japo aliyenisaidia mimi alinikatalia kabisa nisilipize kisasi, ila mimi lazima nitalipiza kisasi. Haiwezekani mtu ananifanyia ubaya kama huo, sijamkosea, alafu nimwangalie tu nimchekechekee. Lazima nitalipiza kisasi, iwe kwa mvua au kwa moto.
Mi nilikuwa nakushauri tu, achana na mambo ya visasi, na uwezi ukaendelea kuishi katika kijiji ambacho watu wanakuchukia. Watakuja kukua kabisa usipokuwa makini. Ila mi nimekushauri tu, maana njia unayotaka kupita ni hatari zaidi.
Katika hili sihitaji ushauri wako.
Sawa, ila utayakumbuka maneno yangu.
Wewe, mbona umenuna hivyo vipi?
Yaani unaniuliza kwa nini nimekasirika? Emi, kwa nini tunachelewesha haya mambo? Mimi nimeenda paka pale kwenu. Cha ajabu nimekutana na mzee huyu ananikimbiza kama mbwa. Mambo gani ya kuanza kudhalilishana haya? Jambo tumeshalianzisha tulimalize.
Amna Loni. Mimi nilikuwa tu nataka nijilizishe, ila mpaka hapa tulipofikia nimelizika. Wewe mwambie tu binti wa kiasili, mdogo wake atampata leo jioni. Na mimi naenda nyumbani kujiandaa ili nije kuhamia kabisa nyumbani pale.
Yaani unataka kuniambia tangu siku hiyo nimekuja kukuambia kuhusu hilo swala bado hujaniamini mpaka useme kwamba unalifanyia uchunguzi?
Loni, kukuamini kwa urahisi ilikuwa ngumu. Maana mwenyewe unajua jinsi ulivyoniacha. Nikajua labda unanidanganya.
Kukuacha wewe mimi sikushauriwa na mtu yoyote. Na kukurudia pia sijashauriwa na mtu yoyote. Unachotakiwa ufanye ni kunisikiliza tu. Alafu Emi, sio sahihi wewe kuendelea kumng'ang'ania mtoto wa watu. Kama unahitaji kutoka kwenye hiyo roho na kuja kuwa mtu mzuri ambaye atapendwa na watu, unatakiwa umwachie mtoto wa watu. Mbona mpaka sasa hivi sijui huko ulikomweka na kula nini? Hivi umemweka wapi?
Amna, sijamweka mbali na hapa. Na leo jioni nakupa umpeleke.
Kwani wewe huniamini? Huwezi kunionyesha ambapo umemweka?
Nilipomweka ni mbali, huwezi kupajua. Wewe ngoja mimi naenda kumchukua na kuletea.
Jitahidi. Mimi sihitaji tuendelee kufatana fatana kama hivi. Yule mzee nimemheshimu tu. Yaani bila kutumia nidhamu pale, yule mzee mimi ningempiga na angenipa kesi. Kwa hiyo fanya unavyoviweza, leo jioni tumpate huyo mtoto tumkabidhi. Maana yeye mwenyewe muda wote analalamika.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja basi mimi niende nyumbani.
Kuwa na binti moyo wake wa moto, alimpenda Loni kuliko pumzi ya roho. Hakutaka kushare, hakutaka kuona, kila aliyesogea alipotea kimya kimya.
He, vipi tena? Mbona tunasimamishana simamishana? Vipi tena?
Edu, mjomba wako ameniambia kuwa amemkamata kijana anataka kuuza nyumba yake, na nimekuja mpaka nyumbani kwenu. Mjomba wako sijamkuta wala kijana sijamkuta. Hivi nyie mnanifanya kama mimi mtoto mdogo eh? Mimi na majukumu mengi ya kiserikali.
Sasa unakuja kwangu mimi ndo mjomba aliyekuita, mfate huyo huyo aliyekuita. Alafu kitu kingine, sikiza mwenyekiti. Mimi na wewe tumekatana siku ile ile. Mimi simekuja kwako na kuelekeza mazingira yangu ukanikataa. Siku ile nimekukataa. Na mimi labda nikwambie tu ukweli. Yule mjomba wangu mimi nikwambia kabisa mjomba wangu ana matatizo yake, amelogwa. Leo hii umetoka ofisini kwako si wapi huko unasema tunaenda si kumsikiliza. Unaenda kumsikiliza mtu ambaye amelogwa. Sasa mimi nashindwa kuelewa kati ya yeye na wewe nani ambaye ana akili timamu hapa? Aliyelogwa au wewe mwenyekiti ambaye uelewi? Ungenisikiliza ungemsaidia mjomba wangu. Lakini cha ajabu wewe umepuzia alafu leo unajifanya wewe tena ushindwe.
Ukusumbuana mimi sitaki. Umesikia wewe? Au ameloga amefanyaje? Mimi kusumbuliwa sitaki. Umesikia kijana? Mwambie mjomba wako. Mambo ya kusumbuana, mambo ya kijinga kijinga mimi sitaki. Na mikataba mingi sana ya kiserikali. Mara rais ananihitaji, mbunge ananihitaji kule.
Na mambo mengi ya kufanya, sawa eh?
Mtu akipewa mic aongee basi anaongea anajiachia. Mimi rais, rais. Wewe rais akupigia magoti. Sikiliza, akakacho kenyewe umekapata kwa kuloga. Sasa huu msimu unaokuja wewe hatukupi kula. Nakwambiaje, utahangaika wewe, na kama unatumia hiyo nafasi kwa kupata wanawake, sasa nakwambia ndio utakuwa umekosa kila kitu. Na ukiniona usinisimamishe tena kwa sababu mimi nakuchukia wewe. Kesi zangu nyingi nakuletea uzisikilize afu unanisimamisha simamisha. Wewe.
Haki ya Mungu nyinyi wapumbavu kabisa nyie. Rais mwenyewe ananiheshimu. Mimi nakaa baraza kubwa kabisa. Puzi wewe. Nyinyi hamna akili kabisa.
Wewe, nilikwambiaje? Penzi la kweli uhalifi litapitia mikasa na changamoto, ila ipo siku litashinda. Kiko wapi leo? Huyo Loni uliokuwa unatamba naye hapa kijijini, hatunywi maji tukakaa tukatulia. Nilishakwambia ipo siku Loni atasahau mabaya yangu na atakumbuka mazuri yangu na atarudi. Uko naye leo? Sikarudi kwangu. Alafu wewe ungeondoka toka mwanzo, usingepitia hayo unayopitia, na wala wewe mdogo wako asingekutana na hii shida. Ila yote umesababisha wewe na ujeuri wako kuingilia mapenzi yasiyokuhusu. Ungeondoka yote angekukuta haya. Huyo Loni uliokuwa unamng'ang'ania kiko wapi leo? Sikarudi kwangu.
Ni sawa. Mimi kwa sasa sihitaji ugomvi na wewe, kwa sababu mwamuzi kashafanya maamuzi yake. Mimi ninachokihitaji kutoka kwako ni kitu kimoja tu, namhitaji mdogo wangu ili niondoke zangu.
Mdogo wako utampata, atakuletea Loni, hata usiwaze, maana sina muda kukaa tena na mdogo wako.
Ni sawa, mi nakaa kwa ajili ya hilo tu. Ukishanipatia mdogo wangu, mi sina budi kukaa kwenye kijiji chenu, nitaondoka.
Na uondoke kweli, maana hatukutaki. Umekitia sana nuksi.
Kasuku mpenzi wangu, haya mambo yanazungumzika, ni kwamba tukae chini tuyamalize.
Kafuka, unachokizungumza unajisikia kweli? Yaani umekaa hapo muda wote umerelax, yaani huwazi chochote kuhusu mimi. Nilichogundua we ni mbinafsi sana mwanaume wewe. Unataka kuniambia kila siku nilikuwa nakuja hapa dada yako hajakwambia?
Sawa, dadangu aliniambia, lakini mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kuja kwa nyumbani kwenu, lakini kwa kuwa umekuja mpenzi wangu, tukaongea akaisha.
Inaonekana umepata mwanamke mwingine. Sasa sikia, mimi utaniona tena nimekanyaga hapa. Baki na wewe unayomthamini, mimi naondoka. Siku ukiniona mimi na thamani, utanifuata nyumbani kwetu. Bye.
Kasuku, Kasuku mpenzi wangu, Kasuku.
Haya yote umeyataka wewe, kwa sababu mimi nilikwambia tangu siku ya kwanza kuwa mwanamke wako anakuja hapa mara kwa mara, ana hofu sana, kamtoa hofu yake. Lakini wewe ndugu yangu hauna muda huo, inaonekana hujali kuhusu yeye. Ona sasa, yani mpaka leo yeye ndo akufuate wewe hapa, alafu unajitetea. Unajitetea nini sasa? Hivi wewe kaka, kwa nini haupo romantic wewe? Yaani upo upo tu, badilika bwana.
Yaani wewe dada ni wa ajabu sana. Unashindwa kunifariji, unakuja tena kuanza kunifokea. Ndio nini sasa?
Yaani mimi nikufariji? Ulioyafanya unaona mazuri eh? Mimi sikumbatii maovu hapa. Mimi naangalia haki. Yule binti ana haki yake. Sijui umenielewa kipengele hiko? Yule binti analalamika kutokana na haki yake. Alafu lile ni ua, usifikiri unaliona peke yako. Usipokuwa makini utampoteza. Fanya mpango ukamwombe msamaha mwanamke wako.
Ah, wewe mzee ulikuwa wapi?
Maanake umeniletea pale kesi kwamba kuna kijana anataka kuuza nyumba yako. Na nimekuja pale sijakukuta wala mwizi sijamkuta pale. Nimekutana na kijana wako pale. Si mjomba wako, si kijana wako yule, amenijibu jinsi anavyotaka. Hivi nyinyi mnachukuliaje mimi?
Mwenyekiti, umechanganyikiwa. Mimi sijakuona miaka kibao. Alafu nimekufuata saa ngapi kwako?
Hivi wewe mzee ni mwendawazimu? Uje nilikuwa nakuheshimu sana wewe. Alafu sasa ujue unaongea na nani hapa? Mimi ni mwenyekiti wa eneo hili hapa. Tena kuwa na nidhamu mzee. Nimeachia mambo yangu mengi sana. Nimekuja sababu ya kesi yako hiyo. Lakini ajabu unanipotezea muda wangu, naanza kukutafuta wewe. Haya, nikisema unilipe hapa, unaweza kunilipa wewe? Kuna kesi nyingi sana nimeziacha. Watu wamegombana na wake zao huko, wanaume zao. Lakini nimekuheshimu wewe, nimekuja hapa. Haya, niambie, huyo mwizi ameshakimbia au vipi?
Mwenyekiti, kama umeishiwa kazi za kufanya sema. Usiniletee mimi matatizo yako. Kama umejifunza kuvuta bange, hiyo ni shauri yako. Mimi mwenyewe muhuni kitambo, usiniletee uhuni wako wa kishamba.
Ha! Hivi wewe una akili wewe? Mimi tena mvuta bangi tena mimi. Haki ya Mungu, wote kaa ndani wewe. Haki ya Mungu tena, wewe na mjomba wako mtakaa ndani. Na ndio maana mtaendelea kulogwa hivyo hivyo. Na huyo yeye huyo. Haki ya Mungu amewaloga kabisa. Nyinyi wote akili zenu moja.
Kama uhuni uhuni, mimi mwenyewe sheria hizo. Huna swaga wewe mwenyekiti, nikaushie.
Loni, haina haja ya mimi kwenda nyumbani kwako kwa sababu umeshanikataa. Hivyo sina budi mimi ya kwenda kwako. Ninachokitaka mimi ni mdogo wangu mnipatie niweze kuondoka nyumbani kwetu. Kuhusu mimi sijui nimelala wapi, kulala wapi, hayo hayakuhusu. Mimi popote pale nalala, iwe polini iwe wapi, hayo hayakuhusu.
Najua mimi na wewe tumeshatofautiana, lakini leo imeshindikana kukuletea mdogo wako. Kesho mdogo wako atakuja na utaondoka, lakini siwezi nikakuruhusu wewe ukalala porini. Twende nyumbani.
Roni, kwani kitu gani ulichobakiza kwangu? Eh? Wewe si umeamua kunikataa mbele ya Emi? Hivyo nenda kwa Emi wako, niache mimi na maisha yangu. Mimi nitalala popote ninapopajua mimi. Sitaki kwenda nyumbani kwako.
Usiniforce nitumie nguvu. Naomba twende nyumbani.
We mzee, nani kakutuma ufunge mlango?
Sikiliza binti yangu. Nimefunga huo mlango kwa sababu hapa vibaka wengi. Sasa hivi tu nimetoka kumfukuza kijana mmoja. Na halafu huyo kijana ndio anataka kununua nyumba hii. Halafu yule kijana ni kibaka. Ndio maana kila wakati vibaka wengi, ndio maana nimefunga hiyo nyumba.
We mzee unajizima data. Nani alikutuma umfukuze Loni hapa?
Loni? Loni ndo nani?
So kila mtu anayekuja hapa mgeni wangu nataka kumjua. Nilishakuonya. Sitaki ujiwekee maamuzi hapa kwangu. Sijui tunaelewana? Nimekwambia utaishi kwa mipaka yangu ninavyotaka mimi. Sasa naona sasa hivi unaishi kwa mipaka yako unavyotaka wewe. Wewe, nitakutimua sasa hivi.
Basi mama nisamehe. Na sitarudia kumfukuza mgeni wako.
Funguo umeweka wapi?
Funguo iko kule kwenye jiwe.
Na leo katafute pa kulala, umenikera. Sikutaki nikuone kwenye nyumba leo.
Leo nimeamunya. Nitalala wapi leo? Kishachukia kile kitoto cha 2000. Ah! Nifanyeje leo? Lakini ngoja. Vitoto vya 2000 vinapenda singeli. Nitakiimbia singeli moja mwenyewe kitafurahi tu. Ngoja nikifuate kwanza.
Wewe unajiamini vipi kunizuia mimi njia? Hivyo hujui kuwa mimi ni mwenyekiti? Na mwenyekiti kama mwenyekiti ni kama rais wa kijiji hiki. Hebu nipishe bwana. Kumbe ni wewe mzukule wangu ambaye umekimbia pumba. Usijali. Ni kiherehere cha binti wa siku kusaidia wewe. Lakini pumba zako nimeshakuandalia tayari. Na muda si mrefu unarudi kwenye pumba zako.
Hivi wewe ulichaguliwa na wananchi ili waongoze au wageuze misukule? Eh? Sasa naomba unisikize kwa makini. Kilichonisimamisha hapa ni kitu kimoja tu. Lazima ulipie ulichokifanya.
Bado mtoto mdogo sana wewe. Hujajitawaza wewe. Mimi ndio mwenyekiti. Hebu pisha hebu.
Sasa kama nalingia wewe uchawi wako, hapa ndo mwisho wake.